Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Tupo na msanii ambaye maarufu Tanzania na anafanya vizuri na watu wengi wanamjua na tungependa tujitambulishe kwa ambao wasiojua. Habari yako kijana?
Nzuri kabisa. Vipi hali?
Safi kabisa.
Fresh kabisa.
Naona furaha.
Eh?
Mbona kinyonge sana?
Nafurahi. Furahi iko moyoni mzee baba.
Sawa, nimezoea style yako ya kula kula sana sana mroho, unapenda sana kula.
Eh. Eh. Eh.
Hii style watu wengi sana wanaipenda na watu wengi wanaifurahia sana. Anza kujitambulisha jina lako.
Kwa jina na halisi ambalo la kuzaliwa naitwa Hassan Saidi Kazoa, almaarufu Bamdo Kazoa, Chauroho, Mr.
Kazoa.
Food, hivyo tunaweza kaniita mzee.
Choro, sawa, leo tumefika Zanzibar na tumeona mapokezi ya Zanzibar na tumeona Zanzibar kisiwa kizuri sana na ni kisiwa cha utalii kabisa.
Ndio.
Unawaambia nini ambao wanaifuatilia hii show kuanzia leo tarehe 9 mpaka kesho tarehe 10?
Cha kuambia tu kwanza, kama watu ambao wako mbali ambao leo hawakufanikiwa kuja tarehe 9 Jumamosi, basi kesho tarehe 10 siku ya Jumapili watakuwa wafike hapa, kwa sababu watakuwa wamekosa kitu kizuri sana. So walokuja leo nadhani kesho watakuwa watajazana kabisa, kwa sababu kitu tulichofanya leo na kesho I say itakuwa ni babu kubwa mzee. Kwa hiyo nawashauri tu kwamba mlioko nyumbani tarehe 9 leo mmekosa, basi kesho tarehe 10 jitahidini mje msihadithiwe tena na watu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunategemea nini? Tayari tumeanza kufanya leo. Tunategemea nini mazuri mengine labda ya kuvutia watu na elimu inafika kwa jamii, mambo yenu mnaofanya. Tunategemea nini?
Kwenye show hii ama baada ya show hii?
Kwenye show hii, kwenye show hii.
Kwenye show hii sisi nadhani watu wanajua kabisa tukifanya pale ndio watajua watategemea nini, wataona kitu kizuri zaidi nadhani.
Okay.
Watategemea tu kufurahi kwa sababu unajua sasa hivi maisha, unajua mambo ni mengi sasa hivi, hela imekuwa ngumu, watu wanahangaika, unajua na watu na dunia sasa hivi imebadilika, binadamu sasa hivi utu hawana, pia wanafanya vitu vibaya, unajua muda mwingine mtu anatoa hadi utu kwa sababu ya maisha. Kwa hiyo sisi tunakuja kutibia kwanza mbavu, tunajua kutibia pia nyongo za watu, tunajua kutibia pia nani, tunahitaji zile, tunahitaji za kufurahi, zinaitwaje bandama.
Okay. Okay.
Kwa sababu watu wengi sana wanapitia maisha magumu. Kwa hiyo sisi tunakuja hapa kwanza kutibia kwanza. Sisi ni madaktari wa furaha za binadamu. Kwa hiyo tunapa furaha, then wale ambao wana tabia mbaya pia watapata elimu kupitia ndani ya Jambo na Vijambo, kupitia furaha yetu. Kwa hiyo sisi huwaga tuchekeshi tu, huwa tunafanya comedy pia vile ndani yake tunaweka na ujumbe.
Okay.
Kwa hiyo watu wataburudika vizuri, lakini wanaburudika huku nini? Wanaelimika huku wanaburudika. Hatuelimishi mtu akaanza kusema huyu bwana anaongea story mbaya. No, utacheka lakini unasema lakini tabia ile sio nzuri.
Okay.
Lakini tabia ile hapana. Umeona? Lakini na mimi nitafanya kama vile.
Okay.
Umeona? Tunafundisha sisi kupitia ucheshi.
Okay.
Yeah.
Nje ya comedy watu wanakuchukulia ni maisha yako ni yale yale ndani ya comedy. Nje ya comedy unakuwaje?
Nje ya comedy ndio kama tunavyoongea hivi, naitwa Hassan Kazoa na kule kwenye comedy naitwa Chauroho. Kwa hiyo ni vitu vitu tofauti. Kwa hiyo huku ni baba wa familia, mume wa mtu. Kwa hiyo nimetulia vile na shirikana jamii nyingine kama kawaida. Na hata nikiongea sana naongea kawaida tu hivi.
Okay.
Lakini kule nabadilisha sauti kabisa kwamba kule kazini, huku sio kazini. Kwa hiyo nje ya comedy mimi ni mtu mwingine kabisa. Ni raia kama raia wengine, sio msanii.
Okay, sawa. Tunataka kujua nje ya comedy ni mtu ambaye ni mtu wa matani matani tu ama mpaka ukiwa katika ndani ya comedy ndio unakuwa mtu matani?
Hamna, matani inategemea na mtu gani unakaa naye pia. Umeona, kama umekaa tu matani basi tunataniana nao. Haiwezekani tunataniana hivi na hiyo mimi nikakaa kimya, tunaonekana mshikaji na ringa. Umeona, kwa hiyo mimi naingia sehemu yote. Hapa nikiona panafaa, nikaa na wazee hekima zinatembea, nikaa na vijana basi stori zetu zinaendelea. Nikikaa na wahuni basi pia kuna stori zetu za kiuni zitaendelea. Lakini mimi sio muhuni, ni mtu mstaarabu sana, ila natumia sana hekima. Yeah.
Neno la mwisho la shukrani kwa mashabiki wako na kufuatilia kupitia Nas Media TV.
Napenda kuwashukuru sana kwamba yani kweli watu kwanza wa Zanzibar ni watu ambao wenye upendo, watu ambao wanatupenda. Jambo la tokea 2013 tukiwa East Africa TV mpaka leo bado wanatufuatilia. Kwa hiyo naweza kusema tunawashukuru sana, msichoke kutufuatilia, muendelee kutuangalia na kutuunga mkono kwenye show zetu zote zile. Basi mje mburudike. Kiasi tunachoweka cha pesa ni kidogo, lakini huduma tunayotoa ni kubwa. Kwa hiyo naomba mje mtuunge mkono, tunawapenda sana.
Sasa big up.
Tukisema Mapochopocho Comedy Show unasema cheka unenepe, ama sio? Mapochopocho Comedy Show, Mapochopocho Comedy Show. Sasa kuna surprise kibao na kwambieni, nina nyimbo ya wenzenu mimi ama piano ya Kisukuma, ushakusikia? Hii nikupe kauonjo kidogo. Yaani kesho naizindua nyimbo yangu pale, nataka mbinti mmoja na kijana mmoja ambaye kwamba anaweza kucheza mapiano vizuri. Je, uko tayari mwanangu? Eti nipe kaulojo ndo nitacheza. Yaani huyu mtoto huyu anapenda shawarma eti. Hiyo nyimbo yenyewe inaimbwaje? Hey.